Bwana Yesu asifiwe. Oh, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Shalom, shalom ndugu zangu wapendwa, ikiwa ni siku iliyo njema Mungu ametuajalia kuiona salama. Imemgharimu Mungu mkono wake, imegharimu Mungu uweza wake kutuwezesha kuiona hii siku salama. Ningetaka tuikumbatie hii siku na tuifanye kuwa yetu tena, tukapate kusimama kwa ajili ya kumtetea huyu Mungu. Ningetaka kushiriki na nyinyi kifungu kimoja katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango wa 5 wa 6 kifungu kile cha kwanza. Kinasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Haleluya. Haya ni maneno ya Mtume Paulo alipokuwa akiongea na Wagalatia. Wagalatia katika kitabu hicho hicho kuna mahali mtume akawaambia, Paulo akawaambia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Kwa sababu Yesu alisulubiwa wakiwa wanaona, matendo ya Yesu waliyaona waziwazi, lakini bado wakawa wanafanya mambo ambayo hayastahili, wanamkana huyu Yesu, hawasimami wakitangaza injili wala kumtetea Yesu. Ikabidi awaambie, kwani hamna akili? Nani aliwaloga? Yaani nimesoma hichi kitabu nikajisikia kumbe nisipokuwa na akili nafanana na mtu aliyelogwa. Na nitafutafuta mchawi wangu na sitampata. Nitakemea mapepo ya kichawi na sitapata, kwa sababu ni mimi mwenyewe sina akili. Imetupasa tutie akili, imetupasa tuitafute hii akili, imetupasa tuweke akili yetu iwe sawasawa. Na kuweka akili yetu kuwa sawasawa ndio hichi kifungu ambacho ninawasomea leo. Ni lazima tuwe na roho wa Mungu. Manake katika wokovu, katika makanisa, katika shirika huwa kuna kugafilika. Wengine hugafilika wakatenda yasiyostahili. Lakini wakifikia wakati mtu amegafilika, ni dada au ni ndugu amegafilika, ni mimi na wewe ambao tutakuwa tumejazwa na roho tuwaregeshe kwa upole. Haleluya. Lakini kama kutakuwa hakuna mtu wa kiroho pale akiingilia hilo jambo kimwili, utapata badala ya kusuluhisha shida, ile shida unazidi kuifanya kwa wasi. Iwapo pengine alikuwa pengine ana shida na ndoa, hiyo ndoa inaenda kukatika kabisa. Iwapo ilikuwa ni shida na marafiki au na ndugu zake, ugomvi ndio unaenda kuzidi kabisa. Ni kwa sababu walio pale ambao wanashirikiana hawana roho wa Mungu. Imetupata tutafute roho wa Mungu ili tukapate kuwa na akili, tusiwe kama wale waliologwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama ni kazi za Mungu, ni matendo ya Mungu, ni sifa za Mungu, tunazijua kede kede, yani nyingi nyingi katika kanisa. Lakini kwa sababu hatuna roho wa Mungu, haturegeshi wenzetu wala si wenyewe hatujui tutafanya nini ili tukapate kuregesha mambo kwa sawa. Na hichi kitabu kinasema usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Unaweza kuingilia katika hiyo, unasema unatengeneza, kumbe unaharibu. At the same time unajaribiwa, unamtenda dhambi Mungu. Wapendwa, tuwe waangalifu, tutafute roho wa Mungu. Kitabu kinasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yote tutazidishiwa. Mengine ni yale ya roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu, atazaa matunda mema ndani yetu. Tutakuwa na busara na hekima, tutakuwa na utu wema, tutakuwa na upendo na uvumilivu, tutakuwa tukifuatilia mambo tunayafuatilia tukiwa tumejawa na roho. Tutaregesha kwa upole, hatutaregesha na kiburi, hatutaregesha na uzushi na fitina, hatutakosanisha zaidi, tutapatanisha na tutaitwa wapatanishi, maana tumeambiwa wanaheri walio wapatanishi. Ningetaka tubarikiwe kwa hilo neno la asubuhi, na ninachowaombea ni Mungu akapate kuwa pamoja nanyi, awalinde, aponue mipaka yenu, aachilie baraka, aachilie ulinzi wa ajabu, akapate kudumisha neno lake ndani ya vinywa vyenu, mtakao yanena, mtakao yawaza yakapate kibali mbele zake, ili siku atakaporudi akapate muko tayari kwa ajili ya kumlaki pale mawinguni. Tubarikiwe, tubarikiwe, tubarikiwe. Asanteni.